Maajabu ya mwandishi Anas al-Sharif aliyekubali kufa Gaza kwa ajili ya kusaidia watu na kuripoti mauaji na mateso yote dhidi ya Israeli. Inasemeka hakubaki Gaza kwa ajili ya kurusha matangazo tu, bali alijitoa kama mtu aliyekubali kufa kuwatetea watu. Alikubali kuacha familia yake kwa ajili ya kutetea watu wa Gaza mpaka alipouliwa. Anas Jamal Mahmudi al-Sharif, kuzaliwa mwaka 1996, alikuwa mwandishi na mpiga picha wa Al Jazeera Arabic, anayejulikana kwa ujasiri wake katika kutoa taarifa za vita kutoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Alikuwa amezaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia na kumaliza shahada ya mawasiliano ya umma kwa kuzingatia redio na televisheni kutoka Chuo Kikuu cha Al-Aqsa. Alianza kazi ya uhuru na Al-Shamal Media Network kabla ya kujiunga rasmi na Al Jazeera kama mwandishi wa kaskazini mwa Gaza. Kutetea ukweli na kuendelea kupigania bila hofu. Tangu Oktoba 2023 alishikilia uongozi katika medani ya uandishi. Alikataa kuondoka kaskazini mwa Gaza licha ya agizo la Israeli na vitisho vikali. Aliripoti moja kwa moja mashambulio ya anga, mauaji na mateso ya kiraia, akipeleka ujumbe wa kusikitisha na uhakika kwa ulimwengu. Maisha binafsi yaliathiriwa aktarisha katika sherehe ya mwezi wa Disemba 2023, nyumbani kwa mara nyingine kulilipuliwa na anga za Israeli na kifo cha baba yake kilichofanywa katika shambulio hilo kilimuumiza sana. Hata hivyo, badala ya kuogopa, uharibifu huo ulimzindua zaidi kuendelea kupigania uwazi na haki. Maneno aliyoyasema kabla ya kufa. Dakika chache kabla ya kuuliwa katika shambulio la hewa eneo la hospitali ya Al-Shifa, alitoa ujumbe wa mwisho kupitia X, zamani Twitter. "If these words reach you, know that Israel has succeeded in killing me and silencing my voice. First, peace be upon you and Allah's mercy and blessings." Mhariri wa Common Dreams aliyeandika juu yake alieleza kwa maneno "Voice of Gaza to the world" na "one of Gaza's bravest journalists", akisisitiza jinsi kazi yake ilivumilia vitisho na hatimaye ikatimika kwa njia ya kusikitisha. Mashambulizi na ulinzi wa uhuru wa habari. Israel Defense Forces IDF walidai alikuwa kiongozi wa kitengo cha Hamas na kutumia wadhifa wa uandishi kama kifungu. Hata hivyo, Al Jazeera, shirika la Umoja wa Mataifa na vikundi vya waandishi watoto vilikataa madai hayo na kuonya juu ya lengo la kuwapunguzia sauti waandishi wa kweli katika mzozo. Anas al-Sharif alikuwa miongoni mwa waandishi wachache waliokuwa wamerudiwa Gaza Kaskazini, waliokuwa wakiripoti kwa moyo wa kweli juu ya masuala ya ukweli na haki mwanadamu. Alihakikisha sauti za maskini, wanawake, watoto na waathirika wa mateso zikafikishwa kwa ulimwengu licha ya hatari isiyo na kipimo. Urithi wake hauko tu katika ripoti alizoweka, bali pia katika mfano aliouacha wa ujasiri, jitoleo na uaminifu wa kitaalamu. Katika nyakati ambazo sauti za waandishi zinadanganywa au kusitishwa, kazi yake inatufundisha umuhimu wa kuendelea kuuliza maswali na kudai haki bila woga. Hii ni Bongo One TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata habari mbalimbali. Pia usiache kucomment na kulike. Asante.